Kwa mara ya kwanza toka msanii Yammy aweze kuachana na record label ya The African Princess ya kwake Nandy, amefunguka na kuzungumza mengi kuhusiana na yeye mwenyewe kujivunia namna ambavyo hajawahi kukata tamaa kwenye maisha, japokuwa changamoto mbalimbali ziliweza kumlemea. Na lakini pia akashare kuhusiana na vile ambavyo amezaliwa upya na kuendelea kukomaa kuwa mpya yeye ambaye ataendelea kuyafurahia maisha yake ya kimuziki na maisha mengine ambayo atayaishi hapa duniani. So nimemcheki Yammy, niko naye kwenye simu hapa, anafunguka. Kumbe hata gari ambayo tuliona amepewa hajapewa na record label yake, yani hajapewa na Nandy kwa mujibu wake yeye. Kapewa na nani? Tunaye Yammy huyu hapa anafunguka kuhusiana na hilo, na hii inakuwa ni mara ya kwanza toka atoke katika mikono ya Nandy kama msanii wake.
Asante, asanteni sana.
Katika mwaka wako umeongezeka nini na nini kwenye maisha yako na unajivunia?
Vimeongezeka vitu vingi, nimekuwa mkubwa kiakili, nimejua vitu mbalimbali, nimejifunza vitu vingi. Nashukuru Mungu.
Safi. Umeandika ukasema ya kwamba ulitaka kukata tamaa. Kwa nini ulikuwa unataka kukata tamaa jamani? Watu wana
Kwenye maisha kuna mambo mengi, binadamu tunapitia changamoto, mitihani, vitu vingi. Kwa hiyo kama mtu una nafsi ndogo unaweza kujikuta una give up, lakini challenge ndio vitu ambavyo vinafanya sisi tukue na kutupa munkari wa kupambana zaidi. Kwa hiyo changamoto hazikosi.
Safi, safi. Na unatimiza miaka mingapi sasa hivi?
23.
Hongera, umekuwa.
Asante.
Kuna mtu yote ulitegemea kuishi maybe hujaona, ama ulitegemea kuona comment yake au like yake?
Hapana, mi sitegemei chochote kutoka kwa mtu yoyote. Kwa walioniwish, nimefurahi, nimeona ni kama upendo. Kwa hiyo nawashukuru sana, nafurahi kwa kuniwish, nitakia heri ya mwaka mpya hivyo, lakini kwa ambao hawajaniwish wala si chochote.
Umejipea zawadi gani au umepewa zawadi gani kubwa so far?
Bado, lakini nitasema siku nyingine.
Utasema kuna mtu amekupa zawadi nzuri na so far kupa smiles, ndio? Nani huyo, tuibie kidogo si?
Nitasema siku nyingine.
Sawa.
Kwanza kabisa nataka niwashukuru mashabiki zangu kwa kuwa na mimi kipindi chote tangu naanza mpaka sasa hivi, na niwaombe tu waendelee kunisupport kwa sababu sasa hivi niko mwenyewe, nitakuwa nisimama mwenyewe, nafanya kazi zangu mwenyewe bila kuwa chini ya uongozi. Kwa hiyo nilikuwa naomba mashabiki zangu waendelee kuwa na mimi, wanisupport. Hivyo support yao ni muhimu sana kwangu, bila wao mimi siwezi.
Sawa.
Nawapenda sana.
Sawa. Sasa hivi gari yako unayo haijachukuliwaga au haikuwa nje kwenye makubaliano ya mkataba?
Gari gani?
Ile ulipewaga
Hapana, ile gari sikupewa na uongozi ya.
management. Ni sipata kwa
Yaani nilipata tu kwa namna nyingine.
so kwa management kutoka mlivyomalizana kila kitu sawa, na ni kweli uliwa na management.
Haya sasa tutaongea vizuri video.